Pumzi.
Bwana,
Yaani zimekata pumzi.
kwanza pole. Pole sana bwana, ngumi za 2013 mpaka leo.
Nashukuru, asante sana.
Alafu
Mimi si miaka 11 yani kitu bado kipo kichwani. Umeumia kiukweli.
Ndio.
Swali langu mimi bwana, siku ya kwanza unaambiwa pambano unaenda kucheza nje ya nchi, kwa upande wako wewe ulilipokeaje?
Ndio. Ndio. Kiukweli nimeipokea kwa nguvu moja, kwa sababu ni kwa mimi kiukweli sasa hivi muda wote nafanya mazoezi. Kwa hiyo hata ile pambano la kwanza lilipotokea, pambano la Dubai, wakati huo naambiwa kocha yangu ndo alioniambia Msisharifu naenda na anapata mapambano hayo. Kishatokea pambano na ambayo mwenyewe alishaona lili limeshakaa katika mstari, umeona maslahi mwenyewe anaona hapa yapo bondi yangu, hata kama akienda kirudi akipata ma 2000 3000 inamsaidia mwenyewe mambo yake anafanya. Anakubali, basi naenda kupigana, kwa sababu anaambia tu muda wote ufanye mazoezi bondia, muda wote ufanye mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa vizuri kwenye ile pambano. Ya, kwa hiyo ni hicho, ni yani mimi nachoshukuru ni hicho, kwa sababu mimi muda wote nafanya mazoezi.
Kwa mara ya kwanza pambano lako linaonekana katika kingamuzi, lakini kwa mara ya kwanza kuondoka na ushindi wa kweli.
Ndio.
ndio.
Wengi tulikuwa tunaangalia kupitia television kwamba huyu ndugu yetu bwana anapigana.
Ndio.
Wengine tukawaambia jamani, leo ndugu yetu anapigana, japokuwa pambano litakuwa la mapema, lakini tusikose kumwangalia ulivyoshinda.
Ndio.
Yaani nini utatuambia, yaani ilikuwaje kuwaje kwa upande wako kwa mara ya kwanza kushinda pambano kubwa?
Mimi kiukweli mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu lile pambano kwanza lilikuwa kwa upande wangu kama ni la ghafla, alafu vile vile sikutegemea kwamba lile pambano litakuja kuwa lilikuwa na ugumu kiasi gani kiupande wangu, kwa sababu mimi sio mechi ya kwanza kupata pambano ambalo nikaliona kwangu mimi jepesi. Mimi kila pambano kwangu naliona gumu, kwa sababu hakuna bondia anayemdharau bondia mwenzie. Yale ni maneno tu kwamba mimi nampiga KO raundi ya kwanza, ya pili, yale maneno.
Tasnia ya ngumi.
Kipindi hicho kiukweli ananishawishi mimi marehemu mjomba wangu naitwa Ali Mikanyagio.
Naye alikuwa anazirusha.
Alikuwa sio mtu wa kuzirusha. Yeye kazi yake alikuwa ni mfanya biashara ya kuuza chipsi na kuku.
Ndio.
Kwa maana yeye mwenyewe kwanza, cha kwanza alikuwa anapenda sana mambo ya michezo na hapendi kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa hakipendi kuonewa. Yaani yule hata kama akiwa mtu anakuta na pigana hapo, akiona mtu tu kazidiwa tu kapigwa, anaenda anaingilia, anagombelezea, na akiwa mtu anunua ugomvi.
Ndio. Anaingilia. Watoto wa mjini tunasema anaununua ugomvi.
Kwa maana kwa yule mtu ambaye mkuta anampiga sasa yeye anataka ampige yeye.
Ndio.
Alafu aulize sababu nini. Baadaye ndo atapata jibu kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi. Wakati huo amefariki toka 2010 na vile vile.
Na yupo.
Yaani mimi kiufupi wazazi wangu wametangulia mbele za haki, baba, mama, kumlazi mama na mjomba wote wamefariki.
Ameshatangulia.
Wapo Chalinze hapa hapa Chalinze.
Kipindi kile tunakutana mimi naye mara ya kwanza, ulinishawishi sana na mimi niingie kwenye masumbwi.
Ndio. Ndio.
Ukasema tatizo la Chalinze hakuna ya hivi. Kwa sasa hivi wewe ndio unatutangaza sisi watu wa Chalinze. Yaani mimi naweza nikatembea kifua mbele nikasema unaniona mimi yule MUDI roboti mimi ndio nimefundisha ngumi.
Ni sawa.
Yaani yuko sina jinadi, ni kwa sababu wewe ndio unatupa heshima hiyo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ndio wakuja kutushawishi sisi tufanye hivyo. Sasa kwako wewe sasa hivi unafikiria labda kuanzisha gym ya ngumi Chalinze ama?
Naam, nashukuru. Mimi bwana, kiufupi, mimi kiukweli bado mwanafunzi na nahitaji kufika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo kama nahitaji kufika mbali, mimi ninachohitaji sasa hivi hapa kwanza ni support kupitia viongozi pamoja na watu wa karibu sana. Sababu mimi mwenyewe hapa nilipo kwamba kwanza Chalinze mimi naamini kwamba kweli ni nyumbani na bado inanikubali.
Ndio.
Yaani popote nitapokwenda mimi bado natamba na nitazidi kufurahi kwa sababu wananisapoti kupitia namna moja na nyingine zote.
Ndio.
Yaani maana siamini kama juzi nimetoka zangu Bagamoyo, nimepitia hapa Chalinze, wanangu wakasema sio kweli, huwezi kwenda kinyonge.
Huwezi kwenda kinyonge. Na mwanao wa faida mimi namjua pala Suguru.
Pala Suguru, wanangu wote kina Juma Mbuteni, kina Isa Mawe wakasema sio kweli, hatuwezi kukuacha peke yako, lazima tukusindikize.
Ndio.
Kwa hiyo da, yani mimi mwenyewe nimepata nguvu nikasema da, kwa hiyo wanangu kweli wa Chalinze Wanania kweli ya kunifikisha mbali na pamoja kunisapoti, kwa sababu mpaka anafika Morogoro da, kiukweli sikuwa peke yangu, nilikuwa na Chalinze na nilikuwa na Bagamoyo, kwa maana nilikuwa na timu mbili, lakini bado nika na nguvu zaidi, kwa sababu nilikuwa nishafika wakati sasa mpaka nasema jamani, bora pambano tu lifike, nende nikapigane ili washabiki zangu wanione, kwa sababu wana hope ya kuniona, kwa sababu sio mara kwanza wala sio mara ya pili kuniambia bwana Roboti, mbona hatukuoni?
Ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Naambia jamani, wakati utafika tu, kwa sababu unaweza ukaforce, inaweza likatokea lolote. Watu muombe tu Mungu, niombeni tu dua kama kweli mnahitaji nicheze, na imani ipo siku ambayo hata nyenye hamtoitarajia na mimi mwenyewe sitoitarajia.
Ndio. Mm. Ndio.
Itafika wakati nitaonekana.
Ndio. Sasa mimi nina vitu viwili nataka nivijue kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, wanasema kwenye hii michezo yetu hii kuna kuwaga na zile kamati za utamaduni.
Kama
Mambo ya kushirikiana.
Mambo ya kushirikiana. Vipi wewe mambo hayo unayatumiaga mambo ya kushirikiana?
yaani unamaanisha unachomaanisha kamati au mambo ya kiukweli bwana, kwenye masuala ya kamati
Ah. Eh. Eh. Eh.
kwa sababu unajua naweza kusema kwenye masuala ya kamati bwana, kiukweli zaidi kwanza kamati yako lazima kwanza uwe na mazoezi.
Ndio. Eh. Yaani mazoezi.
Kamati yako kubwa mazoezi, kwa sababu utafanya kamati, utaomba Mungu, utaomba dua, kama una mazoezi huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kama swala la kamati, kamati ni dua tu, kumuomba Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe kufanya mazoezi kwa juhudi, umeona, au mengine yote yanafuata.
Eh.
Yanaweza yakawepo au vinaweza vikawepo, kuamini kwamba mimi ngoja niende kwa bibi au niende kwa babu au niende kwa mama nikaombe kwenye mizimu.
Ndio. Ndio. Mm.
Ina maana ni mizimu ambayo unaiamini wewe, sawa, na dua ambayo unaiamini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mm.
Sasa unaweza kuomba Mwenyezi Mungu na akakubalia dua yako, unaenda kufanya vizuri.
Ndio. Wakati unapambana,
Ndio.
ulivyoshinda ukaanza kutengeneza picha kichwani kwako, Chalinze inakuwaje?
Ndio.
Ulikuwa unaifikiriaje Chalinze wakati tayari ushakuwa tayari ushatangazwa bwana wewe ndio mshindi?
Mimi kwanza nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu si mara kwanza kushinda kwenye mapambano.
Ndio. Ndio.
Ila furaha yangu kubwa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuonekana kwenye tasnia ya ngumi kwenye Azam TV, kwa Tanzania wote ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu kuniona, wanasikia tu MUDI Roboti anapigana, MUDI Roboti anafanya hivi, lakini hatujawahi kumuona.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ilikuwa ndio.
Hapo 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 au hatujawahi kukuona wakati unakwenda kwenye pambano.
Ndio.
Kwa nini ukufanya promotion mpaka sisi Chalinze FM ama washikaji wa Chalinze huko mtaani wakajua bana leo BONDIA wetu anapambana? Kwa mfano swaiba yako, rafiki yako akitaka kupigana, kuna wengine anatumia message pala asubuhi anatumia message, oya niangalieni kwenye runinga, hey, wewe kwa nini ukufanya hivyo?
Ndio. Basi good. Da, kiukweli siwezi kumlaumu mtu kwa sababu ili pambano limekuja ghafla. Na maana hata yani hata hawa mashabiki zangu wa Chalinze, ndugu zangu wa Chalinze wa Bagamoyo, yani kiukweli hawakuwa na uaminifu, kwa sababu sio mara ya kwanza, naweza nikasema nikarudi tena mara ya pili, sio mara ya kwanza, kwa sababu ishatokea bahati kama hii, bwana Roboti anapata bahati ya kucheza Azam TV tunamuona, lakini inakuja inakufa.
Bin Vu. Ndio. Ndio. Ah.
Kwa hiyo yenyewe imekuja kama ghafla, alafu hata vile vile yani wakawa wanajua labda itajirudia tena, itawezekana ikawa kama yale yale tu ambayo mwaka jana, mwaka juzi, kwamba inakuja afu inaondoka, inakuja inakuondoka.
Ah.
Maana mimi nilikuwa kuna jambo moja naomba kujua kutoka kwako.
Ndio.
Tangu umeanza fight mpaka sasa hivi ushapigana mapambano mangapi?
Akiwasilia mimi mpaka sasa hivi na mapambano 32 pamoja na ile ya juzi niliocheza 32.
32 mapambano. Na mangapi umeshinda?
Katika mapambano ya 30 matatu nimetoa draw, 21 nimeshinda, 8 nimepoteza.
Manane.
Yeah.
Na kuna ambao ushawahi kushinda kwa KO?
Katika mapambano ma 21 niliyoshinda, mapambano 17 nimeshinda kwa KO, yaliyobaki nimeshinda kwa pointi.
Na yote ni hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Yote niliyopoteza, nimepoteza mawili nje, nimepoteza Dubai, nimepoteza Uingereza, lakini nimepoteza kwa pointi pia. Na yaliyobakia yote nimeshinda kwa pointi ni hapa hapa Tanzania. Yaani mbili tu ndizo nilizotoka na ndio nilizopoteza nje ya nchi.
Na tangu umeanza kupambana, BONDIA yupi ambaye ushakutana naye ndio mwenyewe ukawa unasema kabisa pale nilikutana na chuma, yani yule jamaa alikuwa changamoto kwa upande wangu?
Kiukweli kwa sababu BONDIA mimi wakati naanza ngumi, BONDIA wa kwanza mimi kwanza nilikuwa nasemaga sitowahi kupigwa na haitakuja kupigwa na sitokuja kupigwa kwa na haitawahi kutokea kuja kupigwa, kwa sababu nilikuwa najiamini kwamba mimi najua zaidi ya wenzangu, kwa sababu kila anayekuja Bagamoyo, kila anayekuja Chalinze, napiga.
Ndio.
Lakini ikafika wakati nikaanza kujua kwamba ngumi zinauma kama wenzangu navyowapiga. Baada ya kuja pambano moja nilipigiwa simu na promoter wangu ambaye ndio nipo naye sasa hivi naishi naye, ananilinda vizuri mpaka hivi leo nafika hapa Chalinze FM.
Mm. Mm.
Ndio.
Mungu amsaidie amfikishe mbali.
Amin.
Ndio.
Kwa sababu yeye ndo kama kiufupi mimi amenikuza hivi mpaka sasa hivi nilivyo, na nyie Chalinze FM kama hivi nafika hapa.
Ndio.
Mm.
Namshukuru sana, Mungu amuongoze. Anaitwa Muhsin Sharifu kutokea Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Naye alikuwepo kwenye pambano langu ile ambalo
Huyo promoter anaitwa nani?
Muhsin Sharif.
lilitoka, Muhsin Sharifu.
Muhsin Sharif.
Muhsin Sharifu anatokea Bagamoyo.
Mm. Ndio.
Ndio.
Mpaka yeye naye pia alikuwepo kwenye pambano na ndio alipandisha.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kazi zake na azidi kufanya vizuri zaidi kwenye mabondia ambao wanayekuja, azidi kuwasupport zaidi kwa sababu ana moyo.
Mm.
Na maana namshukuru kwa hilo.
Ehe. Twende sasa.
Kingi
Yule bondia sasa ambaye ndio ulikutana naye ukasema leo chuma kwa chuma cheche.
wewe bondia bwana, kiukweli mimi nimshukuru kwanza kiongozi huyu unasema Muhsin Sharifu kwa sababu yeye ndo alinifanya mimi kuwa nunda.
Mm. Mm.
Na huyu bondia mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza, mara yangu ya mwisho nilikuwa nasema mimi kuanzia leo sitopigana tena.
Mm.
Kwa sababu mashabiki zangu hao wote kina Pasuguru na maana tumetoka mbali, kina Isamawe, nafanya mazoezi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi muda huo sipo Bagamoyo, nipo Chalinze hapa.
Mm.
Kwa maana nilikuwa nafanya mazoezi hapa Chalinze, mechi Bagamoyo. Mazoezi Chalinze na mazoezi kipindi kile tunafanya kama unavyojua makocha tu nao hapa Chalinze, lakini unajua makocha Chalinze ni kama watu ambao tulikuwa tuna hali ngumu, na maana sisi wenyewe mabondia tujichange change ili mradi na tunakwenda mazoezini tuachie 1000 2000 kwa sababu wanachafuka, wana familia zao, na vile vile tutoe 100 200.
Mm. Mm.
Sasa na sisi wenyewe mabondia wenyewe choka mbaya zaidi ya kwao wao makocha.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu siku kama huna kitu huwezi kwenda, huwezi kwenda mazoezi.
Uende tizi.
Na wewe mazoezi unayapenda. Kwa unajikuta unafanya mazoezi mwenyewe polini huko au sehemu nyingine yote kwa sababu ishatokea mechi unaenda unafanya mazoezi siku mbili tatu, unaenda unapigana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi kipindi kile nilikuwa nafanyaga mazoezi na kocha wangu alikuwa anaitwa baada ya kupigana pigana nikapata kocha mmoja anaitwa J
Mm.
Mm.
Juma yupo Chalinze hapa.
Mm.
Ndio.
Kwa maana mechi ile nikawa nafanyaga mazoezi, nikafanya mazoezi nikawa nacheza na kina Isamawe mazoezi tupo pamoja kipindi hicho.
Mm.
Nikampata mpinzani mmoja, nikapigiwa simu, bwana kuna pambano Bagamoyo, kwa sababu mimi pambano yangu mingi kiukweli nimecheza Bagamoyo.
Ndio.
Kuna mpinzani anaitwa Mishaki Mwankemwa, unamjua? Nikamwambia namjua.
Mm.
Aisha kucheza na nani? Na Idi Pelali.
Ndio.
Idi Pelali, anapozungumza Idi Pelali kwa kiwango wa Bagamoyo Chalinze umemtaja yeye, yani anajulikana na bondia ambaye ni mwenye experience kubwa sana kwenye masuala ya ngumi.
Wote wanamjua. Yeah. Ndio.
Kwa maana katoka kucheza na nani? Na Idi Pelali.
Mm.
Sasa jamani, katoka kucheza na Idi Pelali mimi nitatoboa.
Mm.
Sema unampiga vizuri tu. Promoter huyo.
Anakujaza.
Ndio.
Ananijaza upepo sasa. Promoter ananijaza, unampiga tena wewe amalizi.
Eh.
Mapromota jamani hawa sio watu wazuri. Achana nao kabisa kwenye masuala ya kupromote vitu.
Eh.
Hata kama bondia umpige utaambiwa unampiga raundi ya kwanza, basi akanaminisha kama unampiga raundi amalizi.
Raundi ya kwanza achukue.
Mm.
Kwa hiyo wewe fanya mazoezi hapo, ananiambia hiyo na kama wiki. Yaani wewe wiki naambiwa wiki hii wiki ijayo mechi. Alafu na mazoezi sisi mpaka tusikie tuna mechi ndio tunasikia
Mm.
Ndio.
na sisi ndio tunafanya mazoezi.
Ndio.
Eh.
Lakini kama una mechi huwezi kufanya mazoezi kwa sababu hatuna ile nyenzo maalum ya kufanya mtoke mazoezini niende tu nyumbani sababu naacha familia.
Nyenzo maalum za mazoezi.
Kwa hiyo lazima ukafanya mazoezi.
Mm.
Yaani kifupi hakuna ile kujigawa kwamba hii ni kazi.
Yaani kazi maalum huna ambayo kusema nikitoka hapa mimi nafanya kazi fulani mpaka niache kwenda kufanya kazi nikaenda mazoezini.
Ndio. Ni unapigana ukisanuliwa.
Kwa maana nafikiria kazi muda wote. Boda boda, enzi za boda boda.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake muda ni kwenye pikipiki ndo napigiwa simu, nikasimamisha pikipiki pembeni ndo akaniambia bwana tarehe ni sawa, lakini akaniambia bwana mwezi fulani sawa, haina shida. Sasa nikiangalia tarehe ngapi leo? Tarehe 27. Leo kuja kuangalia tarehe 10 kama kwenye tarehe 12.
Mm.
Kwa hiyo bado kama siku chache. Haina shida. Basi sawa. Kwa hiyo utakuja na nani? Nitakuja na mashabiki zangu, nitakuja na wenzangu, nitakuja nao. Basi haina shida.
2016.
Hiyo kipindi hicho 2010 kama 12.
12, 12, 13
12, 13. Sasa 13 kwa sababu nakumbuka 13 ndo nimeanza kuingia kwenye mambo ya kupigana zaidi, yani kwenye boxreki ndo
ndio umeanza. Ndio.
Mm.
nimeanza kusoma 2013.
Ndio.
Lakini nje hapo nianza muda tu nyuma.
Mm.
Basi sawa, tukakubaliana hapo, nikaanza kufanya mazoezi, nikawa na supportiwa na kina Samawe, kina kocha wangu Juma, ambao tulifanya mazoezi.
Mm.
Mwisho wa siku, siku zimefika, tukaenda Bagamoyo, washabiki zangu wote tukajazana kwenye gari, kwa sababu nikitoka hapa Chalinze nikaenda Bagamoyo, yani mashabiki gari mbili tatu lazima wanisupport.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kipindi kile Chalinze ilikuwa inapenda mchezo wa ngumi, lakini ndio vile sababu wao walikuwa wanaona kina Osama Kaogo, mjomba wangu huyo, anaitwa Sudi Kaogo, kina Isamawe, umeona kipindi hicho anapigana hapo Ndelema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa washaanza kuzileta ngumi, watu walikuwa wanazipenda Chalinze, na walikuwa hawana bondia kwa kusema hapa tutamtoa tunampeleka sehemu fulani, nani ataenda kutuwakilisha sehemu fulani.
Mm. Akatuwakilishe. Mm.
Basi mimi nikapata nafasi hiyo, tukaenda Bagamoyo pale. Kufika pale Bagamoyo ndo naambiwa bwana huyu Meshaki ashacheza na IDP Halali. Kwa hiyo kipindi kile lakini haina ile swala la kusema unakuja kupima lini wala nini. Yaani unafika unapima, unakanyaga mzani, kwa hiyo bondia yako kama akala, bondia mwenzako kama akala, ajala, unajua hapo hapo.
Mm. Mm. Hapo hapo. Mm.
Unapima kilo na unakanyaga mzani, unaambia kilo 70 na ngapi? 72, kilo ngapi? Kilo 66. Mwenzako anakuja naye anakanyaga mzani, unaambia ukashapima wewe.
Mm.
Haina haja sio mpaka muangalie. Afu sasa kipindi kile mimi kwanza nilikuwa sijuagi swala la kumwambia mwenzangu si amwangalie, si nimpime apime kilo si nini, mimi najuaga tu kilo, mimi swala la kilo nitajua humo humo.
Mm.
Kwa hiyo tukakubaliana pale, mechi ikafika, tukapanda ndani ya ringi. Kiukweli nilionyesha mchezo mzuri.
Mm.
Raundi ya kwanza nikascore, raundi ya pili nikascore, raundi ya tatu nikascore. Baada ya kufika raundi ya tatu, pambano lilikuwa la raundi 4 likasogezwa mbele, likaongewa, likaambiwa raundi 6.
Mm.
Na mimi ukishaniambia raundi 6 ushanitoa kwenye mfumo.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa natumiaga nguvu kuliko akili.
Akili.
Alafu swala la raundi 4 mimi hata kama nilikuwa sina akili lakini nguvu ninayo, raundi 4 nina uwezo wa kumaliza.
Mm.
Kwa maana wewe jitahidi unavyojua.
Mm.
Raundi 4 mimi na furukuta, wewe furukuta, lolote linatokea. Na alikuwa simalizagi na watu.
Mm.
Kuanzia raundi ya kwanza umejitahidi, raundi ya pili.
Mm.
Kwa hiyo mpaka imefika raundi ya tatu nakuja kuambiwa bwana raundi zimebadilishwa, zimeongezeka tena 2.
Mm.
Alafu mimi pumzi tayari sishatoa kwa sababu si nguvu nyingi.
Ishaanza kukaa.
Na mimi shida yangu ianguke raundi ya kwanza.
Eh.
Sitaki raundi ya pili, sini sitaki.
Eh.
Kwa hiyo nikatumia nguvu nyingi sana baada ya kuambiwa raundi 2 zimeongezwa.
Mm.
Nikafika raundi ya 4 nikasema sio kweli. Sina uwezo wa kumaliza.
Mm.
Basi pale niliposema vile, yani kama vile nilimwambia yule mpinzani kwa sauti kubwa hivi, kumbe nimeongea kimoyoni tu, hakika nimemwambia mpinzani.
Mm.
Nilipigwa vyuma.
Bwana nipige.
Unajua nilipigwa vyuma, nilipigwa vyuma kushoto kulia.
Eh.
Nikisema ni sijui kutembea, sijui kuweka gadi.
Mm.
Yaani kwamba mimi gadi yangu yenyewe nilikuwa naweka kwenye kidevu tu, huko juu kwenye juu ya kichwa hichi nilikuwa sifiki.
Mm. Mm.
Alikuwa anapiga juu kwenye nyuma kama anakaribia kwenye kisogo, anakuja kwenye mbavu.
Mm. Mm.
Akishoka kwenye mbavu nikisema nipandishe mkono, nishushe mkono kwenye mbavu, anapiga kwenye kidevu.
Mm.
Eh.
Hiyo bana nimeacha. Nikaona isiwe tabu, kuna maisha baada
Ya ngumi.
Baada ya ngumi.
ya ngumi. Sasa watu wa roboti roboti roboti, watu hawajui mimi nini pale kinachoendelea.
Yeah.
Eh.
Kuna pumzi na wanasielewa, alafu makelele na makelele watu kibao.
Ndio.
Mm.
Wanapiga kelele lakini sasa sauti hizo zile kuwepo pale.
Mm.
Ndio.
Yaani kama vile nasikia kama wapo chaua kumbe wapo ndani.
Ndio.
Yaani kama wapo maeneo ya sehemu mbali sana, kumbe wapo mule mule ndani.
Ndio.
Sasa naambia roboti vipi maana tulia, ambaye niacheni. Sasa mpaka sasa nikamwambia nani yule alionipandisha second wangu, naambia bana vueni naweza nikaondoka nazo ili hapo sababu hapa sielewi. Ni kweli nimetoka pale nimeenda kukaa, wakanibeba nikaenda nikakaa chini. Wakanivua viatu.
Eh.
Nasikia makelele kweli yalikuwa mengi, lakini kama mtu aliyekuwa mbali. Unaelewa?
Jinsi gani ngumi zilivyoingia.
Yaani kwamba jinsi gani ngumi zilivyoniingia kwa mama maumivu nilikuwa nasikia. Ndio nikasema da, kumbe mimi na wenzangu ninavyowapiga ndio maumivu ndo kama haya.
Nafsi ilikuwa mbali kweli kweli. Eh.
Kuanzia leo mimi bana ngumi basi. Kimoyoni nikasema kuanzia leo mimi basi ngumi tena sitoendelea, kwa sababu sio kwa hichi nilichokipata. Mashabiki kiukweli